Kitu hapa duniani unatakiwa ukipende kwa kiasi. Hata kama wewe ni mwanaume unapenda mpira, sababu wanaume wengi sana tunapenda kushabikia mpira. Upende kwa kiasi. Isifikie hatua kwamba ukakosa kanisani, ukakosa kwenye maombi kwa sababu ulikuwa unaangalia mpira. Au labda wewe ni mtumishi ukashindwa kukaa kwenye huduma kwa sababu ulikuwa unaangalia mpira. Hapana. Penda kwa kiasi, usiwe mtumwa wa jambo ulilolipenda. Hata kama wewe ni mama unapenda kuangalia tamthilia, unapenda kuangalia TV, angalia kwa kiasi. Isifikie hatua ukaunguza mboga jikoni, ukashindwa kuhudumia familia yako inavyotakiwa kwa sababu ulikuwa umekaa kwenye tamthilia. Ukashindwa kushiriki maombi, kusoma neno kwa sababu ya TV. Hilo ni kosa. Unapenda kutumia simu, mitandao ya kijamii, tumia kwa kiasi. Usitumie kwa kiasi ambacho mpaka ukavuruga uhusiano wako mzuri na watu wengine. Hata kama una watoto, wapende kwa kiasi. Isifikie hatua ukawapenda sana watoto mpaka wakifanya makosa ukawa unashindwa kuwaadhibu. Biblia imesema ujinga umefungwa kwenye moyo wa mtoto, fimbo ya adhabu itauondoa. Methali inaongea namna hiyo. Kwa hiyo hakikisha unaishi katika neno kwa kuwa na kiasi kwenye kila jambo.